Katika kaunti ya Nakuru ambapo yupo Evans Asiba. Kaunti mojawapo ambayo yametajwa ama zimetajwa kuwa na kesi nyingi zaidi za saratani katika taifa hili, ikiwa ni pamoja na Nakuru, Nairobi na vilevile kabisa Kiambu. Je, wanasemaje wananchi kutoka kaunti ya Nakuru?
Naam, hasa uliyosema ni hakika kwamba Nakuru ni moja yake ya zile kaunti ambazo zimeathirika pakubwa kutokana na gonjwa hili la niseme tu kwamba saratani. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wakazi wa Nakuru watuambie pengine ni vipi swala nzima iwapo mmoja amekuwa na mgonjwa yule wa saratani, pengine ikiwe gharama na shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba pengine wanatafuta usaidizi au tiba. Ukianza kwako, pengine hebu tuambie wewe kama Mkenya, wewe mkazi wa Nakuru, pengine umeikuwa na mgonjwa yule ambaye anaugua maradhi ya kansa?
Yeah, kwa majina ni Brian Mwendo, niko hapa maeneo ya Nakuru. Kutoa maoni yangu kuhusu ugonjwa wa saratani ni kwamba I lost my mom through cancer in the year 2018, na kitu naweza sema ni kwamba tulikuwa tumezunguka kwa mahospitali mengi tukifanya screening ama kupimwa bila kutambua ni ugonjwa gani ambao unatusumbua kabla ya kuweza kufahamu kwamba ilikuwa saratani, and we discovered that she was suffering from cancer wakati ilikuwa stage 3. So ilikuwa wakati ambapo iwezi tibiwa, na ilikuwa tumesumbuka sana sababu vitu mingi ama screening ama matibabu ile ya kulazwa ama kuambiwa mfanyiwe matibabu ya kansa ama ile kuzima maumivu yake ina take a lot of cash au haiko covered na NHIF. So ilikuwa a long journey, ilikuwa safari ndefu ambayo inatumia gharama mingi, na wakati huo hakukuwa ama hata kufikia sasa hivi watu hawajakuwa sensitized kwamba ugonjwa wa kansa unaweza kufanywa screening wakati ambao unaofaa na wakapimwa wakaweza kujulikana ama ni kansa inawasumbua na wakaweza kutibiwa mapema, because if we could have discovered that our mother was suffering from cancer, tungeweza kusaidika kwa mapema. Yeah.
Sauti nyingine njoo tu hapa, pengine Boas, kwa dakika moja au sekunde za kuhesabu, tuambie wewe, iwapo maradhi ya kansa, iwapo umekuwa na mgonjwa au gharama nzima ile ya kugharamika, kwa taifa ni wapi tulipo?
Asante sana, na kama kuna mjadala ambao utaweza kutusaidia kwa sasa ni huu ambao radio, TV ya Citizen ambapo imeweza kuleta na ya kwamba tuna mambo ambayo inaenda kutusumbua kwa sasa. Hatuyuko mahali pazuri, ndugu yangu wa Simba, kwa sababu mimi nimekuwa na mgonjwa katika hali ya nyumbani, na ilijulikana baada ya kutembea Moi Referral, tukamleta Nakuru, tukampeleka Nyahururu. Baadaye tulienda private hospital kuonyesha ya kwamba hao ndio walituambia ni shida iko wapi na saratani iko katika stage gani. Kwa sasa bado tunasumbuka bado Asimba. Kwa mgonjwa mwingine sasa anahitajika pesa nyingi, milioni 3, milioni 4, mwingine ameenda tu bado India na mpaka sasa hivi bado tunachanga. Kwa hivyo katika hali ya facility zetu na Kenya yetu, kama kuna mahali ambapo tumeshindwa na serikali kubali hapo tumeshindwa, ni kukabiliana na janga la kansa. Watu ndio hao wako na mambo mengi ambayo inawasumbua, gharama ndio wanaitishwa pesa mingi. Hatuyuko mahali pazuri kabisa. Na serikali, tusiposaidiana na serikali ituambie inaweza gharimika kwa nini? Is it kwa test za biopsy? Kwa maana pia ni gharama nyingi, ni 9,000, 12,000. Tafadhali wajue venye wanaweza fanya kwa mwananchi aliye anaumia. Asante.
Basi Hassan Mugambi mlia pamoja na Jeff mliosikia wote hawa wawili, kwa sababu ya muda hatutakuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini wote wakisema hali ilivyo. Lakini kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwako Hassan pamoja na Jeff, mie Evans Asiba.
All right, Evans Asiba there in Nakuru County. Thanks so much for that. And that's just a microcosm of examples across the country. There's so many out there, and we're going to try and get to the core of it because a lot of people have suffered and are suffering.
Naam. And it comes out very clearly kwamba kuna kila mmoja katika taifa hili anajua mtu ambaye anajua mtu ama labda ni mtu ambaye ameathirika kwa njia moja au nyingine na ugonjwa huu wa saratani.
Mtu. Absolutely.